Oh. Kwa nini sasa unahisi imekuwa ni mtihani mwanamke kuwa na mwanaume mmoja as well? Maana zamani tulizoea ni wanaume, kumbe sasa hadi wanawake.
Hadi wanawake sasa hivi wanakuwa na wanaume wengine. Yaani unakuta mtu yani anakaa na relax anahadithia huyu huyu, mpaka unajiuliza mtu anawezaje?
Usaliti. Okay. Mi mwanaume nikimgundua ni msaliti na mblock kote.
Sasa utablock wangapi?
No, say I have someone, you know. Nina mtu yani ambaye hanionyeshi mapicha picha. I'm very relaxed.
Yani sasa hivi okay.
My husband is the best.
Yani huyo mume huyo unayemzungumzia wewe ambaye anakuwa na wewe, anakuheshimu, akuonyeshi mapicha picha, basi tu ndo unaishi hivyo.
Wanaume wa Kiswahili ndo hivyo, lakini mume wangu mi sio Mtanzania.
Okay. Sina experience na wazungu.
Yaani mnaweza hata mkawa na agreement, open relationship, whatever, but mi sijai kumuona yani. Tena mi naona ndo kama nakuwa namkosea kwa sababu mi naingizwa kwenye scandal unnecessary ambazo hata sihusiki nazo wala hazijai kutokea.
Kwa sababu ni mtu maarufu.
Mtu hata hapa ofisini mtu anaweza kuzushia tu jambo afu watu wakaliamini, kumbe uongo.
Ni uongo.
Alafu mi nikishagundua kama umenizushia, mi nakufuata mbele za watu hao hao na kutoa ni shai. Umeelewa? Uliwahi kuzushiwa jambo likakutoa kwenye reli?
Alisha kuzushia ila alijai kunitoa kwenye reli.
Ilikuweje?
Reli, yani unaweza ukakuta tu umekaa hivi una mpenzi wako mnapendana tu, unakuta amepata taarifa unaambiwa mara si umetoka na fulani, watu maarufu fulani fulani fulani. Ina pain. Unajiuliza sasa inakuwaje? Kwa hiyo yani ukiwa karibu na mtu au ukiwa unafahamiana naye ni tatizo.
Okay. Unajua mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mtandao kuhusu wewe.
Mengi sana.
Lakini nataka tuyadiscuss hayo na tudiscuss mapenzi.
Okay.
Maana nimekubaliana na bosi wangu 80% mahusiano, 20% wadada wa mjini na mambo yao. We na Baba Angela ile ni vipi, ilikuweje scandal, mnatoleana maneno machafu, mara si yule Mama Angela anakuongelea vibaya. At first I thought it was makiki tu, labda mna content mna shuti, lakini kuna mtu akaniambia it is very true kwamba wewe ulikuwa, na nakumbuka hata tulivyofanya interview ndo kilikuwa chanzo. Nakumbuka yule dada alinitafuta yule Mama Angela akasema ni kweli au ulikuwa wanaeka content? Sasa mimi niko busy, sikuweza kumjibu. You know, she was like, anaonekana alikuwa kweli na hasira. Kwao ni nyinyi pia kwenye kipindi mlisema mna mahusiano, yeye akakasirika kwa sababu yule ni mume wake na ulimuiba we mume wake.
Mi sikumuiba Diva.
Kumbe ilikuweje?
Sikumuiba, ila alikuja yeye kama yeye kwenye maisha yangu. Kwa sababu yule, yani yule mwanamke yule Mama Angela yule alikuwa si na mahusiano na, kwanza hajaolewa. Ninaweza kusema ni mwanaume wake tu kwa sababu tu wamezaa pamoja, lakini pia yani yule mwanamke ni mtu ambaye wewe unamuona alivyo.
Amezaa. Oh, maana yake ni baby mama.
Baby mama. Yani ni mtu ambaye Mswahili, si unaelewa?
Alright.
Kwa hiyo yeye anaona kila kitu anachofanya tu sawa. Umeelewa?
Kwa yule Mama Angela ni Mswahili?
Mtoto wa Mbagala yule.
Sio kama wewe ndio ulikuwa unaonekana Mswahili, ulikuwa unarusha maji, sijui ndo vijembe Waswahili wanaita.
Mimi nilikuwa tu na heka heka zangu za mimi na mpenzi wangu basi.
Ambaye ndo Baba Angela.
Alikuwa baba nje, alikuwa mpenzi wangu.
Ah, alikuwa
Si mpenzi wangu kwa sasa.
mmeachana.
Tumeachana.
Chanzo kilikuwa ni nini?
Chanzo ni huyo huyo Mama Angela. Alikuwa anakuja sometime anafanya vurugu kwenye biashara yangu. Mimi nakuja tu nakuta anakuja nyumbani afanya vurugu. Afu ukimwambia mwenzie anachukulia tu normal yani yule mzazi mwenzie. Afu kitu kingine pia, yani sometime unakuta yule mwanaume akilewa anampigia baby mama yake.
Ah, kwa kumbe vile anavyoigiza amelewa ni kweli ni mlevi.
Sio mlevi vile, ila anakunywaga pombe, sio kwamba hanywi pombe.
Kwa
Ila sio mlevi vile kama kwenye content.
alikuwa akilewa anampiga yule.
Anampigia.
Anampigia, anamwambiaje?
Wanaongea ni kama vile unaona kabisa mbona kama hapa mimi ndo nazungukwa yani kwenye hii sekta. Kwa hiyo nikaona nitakuwa nagombana mpaka lini? Au amezaa, mimi ngoja niondoke.
Na niliona kuna this video alikuwa anafanyiwa interview sijui na Bina updates wale, akaa anasema Wewe unamuongelea, yani hataki umuongelee. Yani ile alikuwa anaongea ile, yani unajua tena, yani anaongea na anakunyali, anakupandisha na kukushusha. Nikasema hii ni kweli au anaigiza?
Yani hiyo siku tulikuwa tumeenda kwa official Chelina, yule alikuwa ana shughuli yake. Alikuwa anazindua biashara yake. Sasa wasanii wa upande wa comedy huwa wanasapotiana, yani tunasapotianaga tukialikwa tunaenda tu tunafanya hivyo mradi mambo yaende.
Ongea kwenye mic. Aha.
Mradi mambo yaende. Kwa hiyo tulivyofika pale, wale watu wa media wale online media online, kwa wakawa wanatufuata fuata, nataka interview, nataka interview. Sasa mimi niko kwenye interview, yule jamaa ndo sijui hata alitokea wapi, alikuwepo na yeye, yani tulikutana huko huko, ila mimi sikuwa niliplay tu kama vile ni sina noma, yani sinaelewa, lakini nilishangaa tu mtu kaja kwenye interview yangu, yani tu anaanza kunitupia shit, yani sitaki uniongelee, siriri. Na mimi mbona sikuongelei? Hadi alianza kutukana.
Ulikuwa lakini unamuongelea.
Of course nilikuwa namuongelea kwa sababu nilikuwa na yeye ananiongelea.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo sikuwa naonyesha ule unyonge kwamba wanakushambuliaje watu wawili kwa wakati mmoja afu umenyamaza tu.
So ilikuwa ni nipe nikupe. Hiyo haiwezekani. Mwenyewe nakusupport kabisa mwenzangu. Wasikuchukulie poa.